Soga. Pepo la maskini toka. Pepo naiba pesa. Pepo naiba mali toka. Achia mwanangu. Pepo mwizi wa nyota. Pepo naiba pesa. Nasema na pepo naiba pesa. Nasema na pepo la umaskini. Kamata moto. Waka moto. Kamata moto. Waka moto. Kamata moto. Shota moto. Kamata moto. Waka moto. Piga moto. Kila uganga unakufa. Kila uchawi unakufa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa heri. Kwa heri. Mgongo ardhini, kuzimu. Toka. Toka quickly. Achia pesa. Achia maisha yake.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Unaniuliza mimi? Unaniuliza mimi ni nani?
Kwa unamng'ang'ania?
Unaniuliza mimi ni nani? Sogea kunijua mimi ni nani. Sogea wewe, watoe hapa nijue mimi ni nani. Sogea huko. Sogea hapa pepo. Njoo hapo unijue mimi ni nani. Sogea hapa. Sogea tena. Sogea tena. Unataka kujua mimi ni nani? Ha? Unataka kujua mimi ni nani? Nakuuliza.
Kwa nini unaweza kushindwa? Wewe unamng'ang'ania?
Wenzangu wameshindwa. Wako wapi walioshindwa? Walioshindwa wako wapi? Wenzangu walioshindwa wako wapi?
Walimpeleka Mwanza akashindwa.
Walimpeleka Mwanza kuombewa akashindwa. Alafu mimi nimeng'ang'ania. Sasa kama nimeng'ang'ania kuna shida gani sasa? Wewe una haki ya kuniuliza mimi ni nani? Unijui?
Si tulipewa. Tulikabidhiwa.
Mlikabidhiwa na nani? Nani aliyewakabidhi? Nani aliyewakabidhi na kuuliza? Sema.
Mzazi wake.
Mzazi wake nani?
Baba yake.
Baba yake. Alifanyaje akawapa nini?
Tulimchagua.
Mchague binti. Wewe ni jini gani kwanza? Hebu niambie. Mpaka unanihoji mimi ni nani? Wewe ni jini gani? Zungumza. Zungumza.
Mimi ni jini kuu katika mwili.
Wewe ni jini kuu katika mwili. Mmo majini wangapi huko? Watatu. Anayefuatia anaitwa jini gani?
Mani.
Athmani. Anayefuatia Maimuna.
Maimuna.
Anayenihoji kwamba mimi ni nani ni jini gani?
Jini kuu.
Ni jini kuu. Wewe unaweza kunihoji mimi? Nakuuliza, unaweza kunihoji?
Baba yake anahoji.
Baba yake anahoji. Yuko wapi baba yake hapo?
Anateseka.
Baba yake anateseka.
Watu nyang'anya anateseka.
Anatesekaje? Anatesekaje?
Tunaye.
Mnaye wapi?
Kuzimu.
Mnaye kuzimu? Sasa kuzimu anatesekaje wakati kuzimu kule ameshapumzika?
Na
Yuko hai au mlishamuua akampeleka kuzimu?
alikufa.
Mlimuua wenyewe kwa ugonjwa gani?
Mama yake alimpeleka mtoto kanisani. Alipompeleka kanisani, akaanza kuomba, akaanza kuomba.
Ngoja sauti. Alipeleka mtoto kanisani?
Kanisani, wakawa wanaomba, wanaomba, wanaomba.
Wakaomba.
Hatimaye mchungaji akasema, yoyote aliyemchukua huyu binti na kumkabidhi kwa mapepo, tunaamuru afe, afe. Mama yake kurudi nyumbani, akafika karara, baba yake akaanguka kutoka kitandani, akaanguka chini na kufa kabisa. Wakasema baba ameparalyze, hakuparalyze.
Alikabidhiwa na mchungaji. Sasa jini kuu, wewe huwa unakaa wapi kama huko kwa wanadamu?
Pangoni.
Mapangoni.
Yeah.
Niambie mapango hapa Tanzania yako wapi unaokaa?
Yako visiwani.
Yako kisiwani. Hao mapango ndio unakokaa. Sasa mbona unalia?
Naumia sana.
Unaumia. Halafu kama unaumia unanihoji kama mimi ni nani?
Unakuja mapema.
Sauti eh?
Unakuja mapema.
Nimekuja mapema.
Hadi unakuja pale kwao. Unaanza kuangalia mazingira yao.
Mimi huwa nakuja kwako.
Kwa mnaniona? Nikifika kwao inakuwaje?
Unaangalia, unawaonea huruma, maisha wanayoishi ni ya shida.
Nani amewasababisha kuishi maisha ya shida? Nani huyo?
Sisi ndio tunasababisha hawa watu waishi maisha ya shida.
Ninyi ndio mnasababisha. Sasa niambie, wakiishi maisha ya furaha mazuri, mnapata hasara gani?
Tunateseka,
Kumbe wanadamu akifurahi ninyi mnateseka. Wanadamu akihuzunika ninyi mnafurahi.
tunafurahi.
Nimekuja mara ngapi kwako?
Mara tatu.
Mara tatu. Mara ya kwanza nilikuja saa ngapi?
Mara ya kwanza nilikuja usiku saa 2.
Saa 2 usiku. Nikafanyaje?
Ukafika ukasimama. Ukawaonea huruma sana maisha unayoishi.
Nikaonea huruma. Maisha unaoishi.
Binti anasema, hey, mchungaji leo ametutembelea, ukapotea ghafla.
Nikapotea ghafla. Alikuwa anaota ndoto.
Alikuwa amekaa akawa anataka kuoga, akakuona.
Akaniona. Mara ya pili.
Mara ya pili ulikuja, tulikuwa tumemzuia kuja kanisani, ukatokea kwenye maji, ukamwambia binti, oga uende kanisani, leo ni siku yako ya kufunguliwa.
Alikuwa anaoga. Nikamwambia nenda kanisani.
Nenda kanisani.
Na penyewe alikuwa anaoga au amelala.
Alikuwa anaoga akiwa bafuni,
Mmemzuia kwenda kanisani.
ulitokea kwenye maji ukaungua sana.
Nikatokea kwenye maji. Nikaungua sana. Na huyo binti aliniona. Hakuona.
Hakuona.
Alipata ishara gani kwenye mwili wakati anaoga?
Alioga ghafla.
Alipata shauku ya kuoga ghafla. Lakini mwanzoni moyo ulikuwa kuoga haupo.
Haupo kabisa, kama amekaa bafuni anahangaika.
Anahangaika. Mara ya tatu usiku ikawaje?
Umetokea usiku. Ulikuwa amevaa kamelala, alikuona kabisa.
Alikuwa amelala kwenye ndoto. Ikawaje?
Ulikuja hivyo hivyo umevaa, ila ulikuwa kipande, ulikuwa kipande.
Hivi nilivyovaa. Nilikuwa kipande tu. Uko unaniona kipande tu. Ikawaje sasa?
Tukatoka kwa binti, tukakuona pembeni, tulikuona mapema, unaingia ndani.
Nikatoka kwa binti. Naingia ndani. Nilikuwa naniona kipande tu.
Tukasema moto umekuja, tukatoka moto, na leo umekuja.
Ukasemaje? Nimekuja tena huko. Moto. Na leo umekuja. Na leo nimekuja huko.
Umekuja.
Mlitaka mumfanyie huyo mwanamke?
Tulitaka tufunguliwe kabisa, maana amepata mateso makali.
Asifunguliwe kabisa. Apate mateso makali.
Tumemtumia miaka mingi, miaka sana, mateso amepata.
Mmemtumia miaka mingi sana. Amepata mateso.
Leo tunamwachia,
Leo mnamwachia.
tunamwachia.
Sasa ulikuwa unanihoji mimi ni nani?
Baba yake ananituma nikoje, afya hataki kuja.
Baba yake anawatuma. Mnihoji. Yeye hataki kuja. Aya. Yesu anamfungua. Yesu anafanya nini? Tamka chini. Yesu anamfungua. Yesu anamweka huru.
Baba anakataa.
Kati ya babake na Yesu nani mkubwa? Mkubwa husikilizwa, mdogo husujudu.
Tunaenda kuishi wapi sasa?
Kuzimu. Makao yenu ni kuzimu. Umeelewa?
Tunaenda kwao, tunaenda kwao.
Nyota yake hurudi kwao. Ukirudi kwao unakufa. Yesu atakufuatilia. Nyota yake mliipeleka wapi?
Nyota yake tunayo, tunayo, iko huko kuzimu.
Mmeipeleka wapi? Iko wapi? Kuzimu. Mliipeleka lini?
Tulifunga siku, unaomba,
Siku anafanyaje?
unaomba, tulichukua, ilikuwa baharini.
Mlifanyaje? Ile nyota ilikuwa baharini.
Baba akasema muhamishe.
Mkaihamisha nyota, mkaificha mbali kabisa kuzimu. Kwa kabla hajaanza kuombewa mliiacha baharini. Sasa kwa nini mlipeleka kuzimu?
Baba akasema
Kule kuzimu ndo kuna ulinzi. Hapa haitatoka ile nyota.
inakaa na baba yake kusudi akuone.
Anione mimi. Haya. Anataniona. Sasa ameniona. Kwani hajaniona?
Anakuona, anaogopa kuja huku.
Anaogopa. Sasa nyota ataweza kukaa nayo? Atakaa nayo? Na kule baharini mlikuwa mnaifanyia kazi gani?
Tulikuwa tunawapa watu wanaitumia, ndugu zake wanaitumia,
Msogezee mic. Mnawapa watu wanaitumia ile nyota.
na ndugu zake wanapandishwa vyeo kwa sababu anamsikiliza baba yake, yeye alikataa kumsikiliza.
Wanapandisha vyeo. Kwa hiyo hao ndugu zake ni watu wa kafara. Wanatoa kafara.
Wanawapa sadaka nini? Mmekula sadaka ngapi kutoka kwa ndugu zake?
Kaka yake tulikuwa sadaka mbili.
Sadaka ya kwanza aliyowapa kaka yake.
Alimtoa kaka yake mkubwa.
Kaka mtu akamtoka kaka mtu mkubwa. Sadaka ya pili.
Sadaka ya pili wakakubali kumtoa huyu binti.
Anataka wamtoe huyo binti. Ndio kaka yake huyo. Anafanya kazi gani?
Ni
Ni afisa elimu wapi?
Magu.
Magu. Kwa ili apandishe cheo anatoa kafara. Sasa anafukuzwa sasa. Wewe unakataa.
Asifukuzwe tena.
Anafukuzwa. Wewe unakataa. Unakataa. Nakuuliza unakataa. Anafukuzwa, unasemaje? Alafu wewe unakufa. Toka. Mgongo ardhini. Kuzimu.
Hamna.
Na nyote narudi haraka.
Hamna.
Shote moto. Mapigo makali moto Kristo. Mateso. Kutana na mfalme wa wafalme. Yesu anajifanya chini kuu. Leo unakutana na Yesu mwenyewe. Mgongo ardhini. Mgongo ardhini kuzimu. Nenda. Alafu Yesu analeta nyota. Yaani ufufuo. Yesu ni ufufuo. Urudi nyumbani. Huendi.
Tunaenda kuua mama yake.
Huwezi.
Tunaenda.
Huendi. Tutaona kati ya baba yako shetani na Yesu nani mwenye nguvu.
Tunaharibu ndoa.
Sema na wewe mtoto mdogo namna hiyo. Uharibu Yesu yupo. Sasa kama una nguvu mbona unalia? Una nguvu sasa. Mbona mimi silii? Wewe unalia. Nifanye mimi nilie sasa kama una nguvu. Fanya manyago na mimi nilie. Si una nguvu?
Hamna.
Sasa unatoka sasa na hakuna kuua, unakufa wewe.
Jamani.
Jamani nini? Mnaiachia mtu wangu.
Tuachie tufaidike.
Nikuachia wewe?
Tufaidike jamani.
Pumbavu. Mimi nimetumwa na Yesu kumchukua huyo.
Tukirudi moto. Tukienda kwa moto.
Kenda kwa moto. Ndio tu moto.
Ngoja tukakae ndani mwake.
Kakae ndani mwake wapi?
Kwake anapoishi.
Nyumbani.
Tumsubiri.
Wako malaika wanakuua.
Tunakaa kwa watoto.
Na kwenyewe wako malaika wanakuua vile vile. Salama yako kuzimu.
Jamani.
Jamani.
Nakuojua.
Unavyojua.
Nakuojua.
Unaenda kuhojiwa na nani?
Hey.
Anakuhoji nani kuzimu?
Mkubwa wangu aliyenipa mamlaka.
Shetani. Anaitwa nani? Mkubwa wako anaitwa nani? Zungumza.
Shetani mwenyewe.
Shetani mwenyewe. Sasa mimi nina amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za baba yako shetani.
Ni kweli. Ni kweli.
Unakubali? Sasa kama yeye mwenyewe anasujudu sasa wewe.
Jamani.
Jamani.
Niliambia hivi.
Alikwambia nani? Shetani.
Chukua.
Shetani huyo. Alikwambia chukua.
Ng'ang'ana.
Umchukue huyo mwanamke. Ikawaje ukashindwa kumchukua?
Wewe hapo unawapenda mno.
Mimi hapa nawapenda mno. Kumbe unajua kwamba nawapenda hao. Umejuaje kwamba nawapenda?
Tunakuona unawafuata.
Nawafuata. Kwa ukitaka kuua najitokeza. Unashindwa kuua.
Tukitaka tuwanyime hela.
Ukitaka kuwanyima hela najitokeza.
Tukuje wakienda kufanya kazi wakipata hela, tufiche zile hela tuchukue kama zamani. Unakuja.
Mkitaka mfiche hela nakuja tena. Mnashindwa kuficha hela.
Sasa tufanyeje sasa?
Sasa mimi nakujaje wakati mimi niko kwangu? Wewe mnaniona?
Yaani unaonea huruma.
Naonea huruma.
Wanakwenda kazini unaenda nao.
Wakienda kazi na kwenyewe naenda. Haya, toka sasa. Nakataa. Unanibishia. Gonga lizini, kuzimu, enda. Kwa hiyo wote kuzimu na nyota Yesu anairejesha kwa jina la Yesu Kristo. Ndilo juu ya majina yote. Shetani hawezi kukufuta. Sembuse na watoto wake. Mgongo alizini. Toka. Kwa hiyo nimemaliza safari. Kila niondoke. You are back on the floor. Kuna Na mama mmoja alitokea wapi? Nilikuwa namueleza, huyu sijamueleza kwamba wewe tu ukimkubali Yesu, kama kuna pepo inatengeneza ajali, yaani live hivi, kama kuna pepo unaenda kama Mwanza, pepo inachora ajali ikuue. Kama umemkubali Yesu lakini bado na madhaifu ambayo hujayajua, tarajia kuniona na kuja kati kati ya ajali. Hata kama gari imeanguka puu, unaona na kube. Niombe tusikie yale ambayo Yesu ametenda kwa baadhi ya watu wachache tu, wawili, nadhani sio zaidi ya watatu. Mwanangu nani yule? Sijamjua jina lake, namjua mume wake, tunaita Samueli. Samueli yupo? Samueli na nani? Mke wako yupo wapi? Ah, nichelewa mno, nichelewa sana. Na yule binti wa kutoka Katoro yupo? Sijui mume wake amerudi. Yule kule kabisa wa Katoro mpo wawili. Yule kule binti wa Katoro, yule mwingine. Hakuna binti wa Katoro kwenye mstari huu. Mimi mbona namuona? Njoo mwanangu. Inaonekana Katoro ni wengi. Hapana. Ni yeye, au natazama. Ni yeye. Ah, ubarikiwe mwanangu, wewe ulishashuhudia. Yeye anatoka Katoro. Yupo mwingine. Yupo ndo anaenda nafika. Unajua kule walikotoka ibada ni za mazoea, liturujia. Inaonekana tunakoelekea sasa kanisa itajaa watu wa Katoro. Kama ni mapenzi ya Mungu, acha wajae. Saidie maji. Karibu mwanangu. Iko hivi, Mungu akitenda, Mungu akifanya nini? Hakikisha unashuhudia. Ushuhuda una nguvu kuliko kutoa mamilioni. Unaposhuhudia, kuna watu wengine wana tatizo kama hilo, lakini hawajui ya kwamba Yesu anaweza kufanya hivyo. Na huenda wanasali toka wakiwa watoto, walishakata tamaa. Sasa wanaposikia, imani yao inafanya nini? Inaongezeka. Na imani inaongezeka kwa kusikia umeshuhudia ya mambo Yesu ametenda kwako, umeihubiri Injili ya Kristo sawa sawa neno la Mungu katika Ufunuo, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Maana unaposhindwa kueleza ambayo Mungu ametenda, jinsi ulikuwa unateseka, napona afu unajificha, manake unaendelea kumpa utukufu shetani. Atoaye dhabihu za kushukuru. Ni Zaburi ngapi hiyo? Zaburi ya 50. Hebu tuisome. 50 sasa Zaburi na ule mstari wa 23. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Neno kumtukuza, kumtangaza.
Make it open. Make it known. Publish it. Amenitukuza, amenitangaza katikati ya umati wa watu wengi, wamenijua kupitia yeye. Mungu umetukuka, Mungu unayejulikana sehemu zote. Karibu mwanangu, tatueleza jina lako, unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Hiyo mic msaidie, iko vizuri au mic yetu ile nyingine inaonekana ile kebo yake imeshindwa kuingia kwenye nini?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Adelina Samuel Nanai.
Adelina Samuel na nani?
Ndiyo.
Ndio, karibu sana. Unaweza ukatuambia wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Musoma.
Musoma.
Ndiyo.
Ndio, karibu. Shida ilikuwa nini ambayo unaweza ukaelezea ambayo Yesu amekutendea?
Mimi shida yangu nilikuwa nikijikuta nakojoa kitandani.
Tulia taratibu hapa. Ulikuwa unakojoa kitandani ukiwa hivyo hivyo ulivyo au utotoni?
Yaani nilijitambua kwa sababu kipindi kingine nilikuwa najiona kama bado mtoto. Lakini nilipofika form 3 nilijiona kama nimekua, lakini ile hali ikawa inanitokea.
Taratibu. Kwa hiyo kumbe hali ya kukojoa kitandani ilikuanza ungali mtoto mdogo na haikukata.
Ndio. Ndio, lakini hiyo hali mimi nilikuwa naona bado kuanzia darasa la kwanza nilikuwa nahisi labda ni mtoto.
Ndio.
Nilikuwa napigwa sana, lakini hatimaye mamangu aliona ni mambo ya kawaida akayaacha.
Baada ya kuwa amekupiga vya kutosha, alijua ya kwamba unakojoa makusudi.
Ndio.
Sasa hebu niambie, wakati unapigwa, najua hata kama ulikuwa mtoto ulikuwa na akili fulani, ndio maana nakumbuka.
Ndio.
Ulikuwa unajisikiaje alafu unajikuta umekojoa tena kitandani?
Nilikuwa najisikia vibaya sana, ikafikia sehemu hadi wakawa wananiambia usiwe unakunywa maji ya kunywa usiku, hata soda usiwe unakunywa.
Ndio. Wakati wa usiku ulijaribu kuacha kunywa maji wakati wa usiku au haukukojoa kitandani?
Basi ndio, kwa hiyo lakini ikawa inaendelea hivyo hivyo.
Ukakojoa tena.
Ndio, sasa ikafikia sehemu nilipofika form 3 ikawa sasa inatokea na mchana. Yaani ukijisikia tu kwamba nilale mchana, ukienda kulala mchana unajikuta tayari hiyo hali imetokea.
Ina maana kwa kadri linavyokuwa na tatizo linaongezeka.
Ndio.
Wakati ukiwa mdogo ulikuwa unakojoa wakati wa usiku tu umelala.
Ndio.
Lakini ulipofika form 3, ulisema ni form 3, kwa ukajikuta tu ukilala mchana unakojoa.
Ndio. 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 Ndio.
Ndio.
Basi sasa hapo ndo nikawa nimemjulisha mama yangu, mama, mimi naona hili tatizo limekuwa kubwa.
Ndio.
Basi akawa amemwambia baba, huyu binti amekuwa mgonjwa, binti yetu.
Ndio.
Basi wakaamua sasa wananipeleka kwa waganga, nikapelekwa kwa waganga wengi sana, lakini hiyo hali hamna.
Ndio.
Yaani unaweza ukapelekwa wakatengeneza dawa ukalala pale kwa mganga, lakini kesho yake ukiamka umekojoa hivyo hivyo.
Unakojoa kwa mganga hapa?
Ndio.
Haya, ndio mwanangu.
Sasa nikawa sasa nimepelekwa sehemu nyingine, kulikuwa na jiwe refu sana. Akasema hiyo dawa ni ya kuweka kwenye hilo jiwe. Unapanda kwenye hilo jiwe, wanakuwekea dawa. Sasa kabla unakujua pale kwenye jiwe, kabla mkojo hujafika chini unaruka ili kusudi mkojo usije ukafika wewe hujafika chini. Basi nikawa
Taratibu kwanza. Unajua masharti mengine wanasoma watoto wa darasa la kwanza ni mandhari au mazingira hatarishi. Sasa hebu jaribu kwanza, umepanda kwenye jiwe juu, unakojoa mkojo, ile slope ilivyo pale, ule mteremko ulivyo mkali, mkojo ni liquid ambayo viscosity yake ni ndogo, kwa inakimbia kwa haraka, alafu ujirushe uende chini ukajiwahi, ukivunjika miguu. Kwa tuambie, hiyo dawa ulikuwa unakunywa au ulikuwa unaweka sehemu ya siri?
na Waliweka pale kwenye jiwe pale.
Uikojolee hiyo dawa.
Ndio.
Ndio mwanangu, endelea.
Basi nikawa nimefanya hivyo.
Ndio.
Ilikuwa ni usiku, nikawa nimefanyiwa hivyo, tukarudi kwenda kulala.
Uliwahi mkojo ukaushinda.
Nikawahi haraka haraka nikawa nimeshuka. Basi hatimaye tukaenda kulala. Tulipoenda kulala kuamka asubuhi nikajikuta sasa ndo yani basi kabisa.
Umekojoa tena.
Tena mara tatu.
Na mkojo umeushinda kwenye jiwe.
Sasa Ndio.
Mara tatu. Tega sikio. Amepandishwa kwenye jiwe refu kwa maelekezo ya kishetani, yeye akijua anapata msaada. Amejitahidi, na maana alijisaidia mkojo kidogo, kwa sababu angejisaidia mkojo uishe ungefika chini. Kwa hiyo yaani ni kujisaidia kidogo na kuruka. Alafu badala ya kukojoa mara moja akaenda kukojoa mara ngapi? Mara tatu. Sasa hebu niambie mwanangu, umeruka kwenye jiwe na bado hali ikaongezeka, ulijisikiaje sasa?
Ndiyo. Nilijisikia vibaya na nikawa nimewaambia wazazi wangu, huyu sio mganga, twendeni nyumbani.
Okay. Kwa kukojoa mara tatu ukiwa kwa mganga pale pale.
Ndio.
Sawa, endelea.
Basi tulikuwa tumerudi nyumbani.
Sogeza mic kidogo kwenye kinywa.
Basi wakatuambia tena kuna mganga mmoja.
Mkabadilisha mganga tena.
Ni Msukuma
Tulia kidogo. Naomba mjifunze, naomba mlio wengi mnapokuwa kwa mashetani sio wepesi wa kukata tamaa. Na mlioko hapa, mlio wengi mmezunguka waganga rundo, hata mwanangu ambaye amesimama akatoroka ni rundo la waganga. Lakini ukienda kuombea kwa mchungaji huyu, sijapona, narudi nyuma. Tutajifunza, tutaona baadaye kidogo. Hapa wanatafuta tena mganga mwingine. Mkaenda kwa mganga tena mwingine wa kusukuma.
Ndio.
Hao wengine walikuwa Wajaruo au
Walikuwa Wajita.
Wajita, wachawi wa mamba wale.
Ndio.
Ndio, karibu.
Basi wakasema yule baba yuko vizuri sana.
Huyo ngosha
Yani hashindi chochote.
hashindi chochote.
Tukawa tumeenda. Tumefika pale akaanza kunihudumia, akasema huyu inabidi aishi hapa hapa. Nikaishi pale, akaanza kunihudumia, lakini jinsi anavyonihudumia, nikiamka asubuhi nimekojoa.
Umekojoa.
Namwambia, ona mimi tena tatizo limetokea. Hamna, labda ufuate utaratibu. Sasa siku moja akasema inabidi tubadilishe dawa. Hii dawa waambie wazazi wako.
Ndio.
Nikawa nimewapigia simu wazazi wakawa wamekuja. Akasema baba, nenda katafute samaki iliyokanyagwa iko njiani utakutana nayo.
Imekanyagwa.
Ndio. Mama, nenda katafute ndizi iliyodondoka utakutana nayo njiani. Ulete. Basi wazazi wangu wakaamka, kila mtu akapita njia yake. Baadaye baba akawa amewahi, akaleta hiyo samaki, yani imebondeka bondeka. Alipoleta weka hapo. Mama akawa amechelewa, akaja jioni sana.
Ndio.
Akaleta ile ndizi. Basi wakachukua ile ndizi, wakaweka kwenye mgomba, wakaichoma na ile samaki ikachomwa, wakaisaga, wakawa wametengeneza dawa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akaniambia sasa utaratibu wa hii dawa, unakesha umekaa hapa nje.
Ndio.
Basi na mimi nikawa nimekubali.
Ndio.
Ila sasa masharti akasema hakuna mtu mwingine kukaa hapa.
Hakuna mtu mwingine.
Unakuwepo peke yako.
Ndio.
Yaani usije ukasinzia kabisa.
Hakuna kusinzia. Kodoa macho.
Na mimi nikakubali, Wakanitengenezea ile dawa.
Ukakubali. Ndio.
Nikala sasa.
Ukakaa.
Nikala.
Au kala, ukae. Ulikunywa au ulikula?
Nilikula, walisagasaga wakanitengenezea na kaugali pale, nikawa nachovya ile dawa.
Ukalia kwenye tonge. Sawa.
Basi nikakaa, akawasha pale moto pale nje, nikakaa, wenyewe wakaingia ndani. Nikakaa hapo.
Kwa mlinzi kwa mganga.
Basi ilipofika kama kwenye muda wa saa 10 jogoo anaanza kuwika.
Ndio.
Ndio akawa amefungua mlango, akaja akaniambia umeona nini?
Ndio.
Nikamwambia mimi sijaona chochote.
Ndio.
Sasa kuanzia leo umepona. Nikamwambia asante kwa sababu sikio nimekesha nimekaa sikukojoa.
Ina maana wewe hujasinzia. Utakojoaje sasa? Sasa mkojo ukija sasa Umepona?
Umepona.
Ndio.
Nikamwambia asante.
Ndio.
Sasa kufika kwenye muda wa saa 4 nikawa nasikia sikia kausingizi.
Ndio, saa 4 za asubuhi sasa.
Kama asubuhi.
Ndio.
Sasa nikamwambia jamani, labda ni vibaya najisikia kupumzika.
Ndio.
Akasema pumzika tu.
Mganga karuhusu. Ndio.
Nikaingia kwenye kibuku nikaenda kulala.
Ndio.
Nimelala kuja kushtuka nimekojoa.
Umekojoa tena kitandani.
Basi sasa wakasema, nikamwambia mama, sasa ona dawa gani hizi sasa?
Ndio.
Inabidi turudi nyumbani, huyu naye hawezi. Nilipomwambia akasema hamna, unakata tamaa sana. Nikamwambia sasa nakata tamaa, na huo muda amesema tumpe ng'ombe. Unaona, nikamwambia sasa sijapona, ng'ombe haiwezi ikatolewa kama sijapona.
Kwa alisema hilo tatizo likitoka baba yako atoe ng'ombe.
Nikipona. Lakini akawa amekubali, akasema haina shida, ng'ombe tutatoa.
Na kule mlikokuwa mmepita kwa waganga na kwenye mzee aliacha pesa.
Tena na mbuzi akawa anawapelekea.
Na mbuzi
Kwa sababu kama mganga wa kwanza kabisa alisema hii tatizo ni kubwa, yaani huyu amerogwa vibaya mno baba.
amerogwa vibaya.
Inabidi upambane. Sasa mimi hapa kichuma dawa inatakiwa mbuzi wa miguu minne.
Kichoma dawa, mbuzi wa miguu minne moja.
Minne.
Hicho ni kichoma dawa. Haya bwana, twende. Sasa tufupishe tupate muda. Ulishawahi kwenda hospitali hadi mambo ya kishetani kunafuata?
Sasa nilipofika nyumbani kwa mganga nikatoka, makaka wakaja wakasema hii tatizo limekuwa kubwa, labda una kisukari, twende hospitali.
Ndio. Ndio.
Nikaenda, makaka wakatoka waelezea madaktari, lakini wakasema hamna, labda tumpime tu.
Kisukari hamna.
Wakawa wamenipima hamna, labda kibofu cha mkojo ni kipana sana.
Ndio.
Wakasema hamna, hili itakuwa ni tatizo, inabidi muangalie sana kwa umakini. Basi akaja dada yangu kutoka Dar es Salaam akawa amenichukua, akaniambia twende huku kuna wachungaji manabii wako huko.
Dar es Salaam.
Sasa hapo nikawa nimemaliza form 4, nikawa nimeenda sasa.
Ndio. Ni binti ya mkubwa anajielewa. Ndio.
Lakini ile hali ilikuwa inaniumiza moyo sana.
Pole.
Nikawa nimeenda, nimefika kule na kanisa la kwanza walinipeleka Ifata.
Ndio. Ndio.
Nikafika pale nabii akasema kukutana naye watoe hela, wakawa wamempa hela tu.
Taratibu. This is another biblical controversial. Kwa hiyo nabii akakwambia kumwona ni pesa.
Ndio sikujua dada alimpa shilingi ngapi.
Shilingi ngapi? Kwa hiyo dada akamwambia anakupenda na machungu na maisha yako, akatoa hela.
Ndio, ndio.
Mkaenda kuonana na nabii. Kawaje?
Basi akawa amenishika mikono akaniambia shikilia sehemu yako ya kibofu. Nikawa nimeshikilia.
Chini ya kitovu.
Lakini sikupata hali yoyote.
Ndio.
Akaniambia haya, piga magoti. Nikapiga magoti, akaniombea, akaniambia kuanzia leo hii hali haipo tena, lakini wewe unahudhuria kwenye ibada.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi nikawa na kwa hiyo tulikuwa tunatoka Tegeta tunaenda pale Mwenge Ifata,
Ujifunze neno. Ndio. Lakini taratibu, ulipotoka pale siku umeombewa, ulipoenda nyumbani haukukojoa.
nikakojoa.
Kwa hiyo ukaendelea tu kuhudhuria, lakini bado unaendelea kukojoa kitandani.
Sasa ndo dada akawa amempigia simu, nabii, mdogo wangu bado ile hali inaendelea.
Na hela imeenda.
Akasema hawa anakuja kwenye mafundisho, yaani asiache.
Ndio.
Kwa hiyo tukawa tunaenda kwenye mafundisho kila siku saa 4 tunaenda, lakini ukitoka ukisema upumzike mchana unakojoa.
Ndio. Unakojoa. Pole. Sasa hebu tufupishe tu. Sasa ile hali uliolewa ukiwa nayo, ndio hivyo?
Ndio,
Sasa hebu niambie, wakati umeolewa unaendelea kukojoa tena kitandani.
ndio.
Sasa ilikuathiri kiasi gani kwenye ndoa yako? Kwa sababu naamini mkojo wa mtu mzima kitandani, si mnaelewa, sio mzuri. Ile chumvi anayokula kupitia mboga, mkojo ni wataalamu wanavyosema ni mbaya kuliko hata kinyesi. Sasa unakojoa kitandani. Sasa iliathiri kiasi gani mahusiano ya kwenye ndoa yako? Au wewe mwenyewe ulikuwa unajisikiaje psychologically?
Mimi nilikuwa najisikia vibaya sana, lakini mume wangu alijaribu kuwa ananifariji.
Ndio. Okay.
Ananiambia yeye ni hali ya kawaida, siku nyingine unalala unajikuta tayari ushakojoa, unakojolea na kuamsha.
Unamkojolea mume wako. Ila yeye bado anakutia moyo.
Akawa ananitia moyo, ananiambia amina, utapona, utapona.
Nyamaza kidogo mwana. Ni wanaume wangapi wa hivyo? Tuseme tu ule ukweli. Ni wanaume wachache, very few men. Walio wengi wangemwacha. Kwa sababu nimeona wengi ambao walikuwa na tatizo kama hili, mara nyingi wanakimbiwa kabisa, kuachwa kabisa, au mwanaume anaoa mwanamke mwingine. Sasa wakati huo umeenda Dar es Salaam, uliambiwa kuokoka, si ndio hivyo?
Ndio.
Kwa hiyo ukaendelea kusali tu sasa, hata kama ulipoolewa au uliamua kuacha tu huko au ulibadilisha dhehebu,
Yaani niliamua kuacha sasa, hatimaye nikampata Msabato.
ndio ukaingia Sabato na wenyewe ukaendelea kukojoa
Sasa hapo yani ndio ikawa shida sasa.
ikawa shida.
Kwa hiyo tukaona ni hali ya kawaida, ila mimi nilikuwa naumia, mwenzangu ananitia moyo.
Una watoto wangapi sasa hivi?
Wanne.
Wanne.
Ndio.
Una miaka mingapi?
30.
Kwa hiyo manake toka utoto anakojoa, miaka 30 anakojoa kitandani.
Kitandani.
Tuulize huyu binti wakati namwombea sasa, shida hatuna nani, tuombe Mungu atatufikisha kwa wakati wake. Projector, tungekuwa na projector na laptop hapa tungerudishia. Huyu binti alikuwa na hirizi ya kichawi, mtaiona mtakaoingia kwenye YouTube, nitaitumbukiza. Ilitoka ile hirizi, hirizi halafu na ganda
La kiazi.
la kiazi ilitoka, kama ataeleza mwenyewe kwambia. Baada ya kuombewa sasa kilitokea kitu gani? Hebu tueleze.
Sasa kwanza, kabla sasa tulipoanza Sabato, nimepata mwanaume wa Kisabato.
Ndio
Sasa tumbo.
tumbo
Tumbo lilikuwa linanisumbua. Nalalamika.
tena, kupata kukatiza ushuhuda.
Tumbo linanisumbua sana. Tumbo. Sasa mume wangu yeye alikuwa na imani kali ya Kisabato. Sasa akawa anajaribu kuniombea, tumbo linanisumbua.
Ni huyu na nani anaomba sasa, anisaidie.
Ndio. Akawa naomba.
Hawa jamaa wanaombaje? Nanai Jogo anarudia. Anaomba kwa jina la Yesu au anaomba njoo aongee mwenyewe.
Ndio.
Sasa mimi nasikia wanapiga kwaya tu. Hebu tusaidie. Maiki ni moja tu, ni mbili. Ile imekataa. Uliamua kwanza kumwombea.
Ndio, kwa sababu watu wa Yesu wanaomba ile sala kuu ile ambayo Yesu alifundisha Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Kwa hiyo unaifanya hiyo sasa.
Lakini sasa nilikuwa nikisoma Biblia naona jinsi wanafunzi wa Yesu wale mitume wake aliowaacha walikuwa wafanya miujiza.
Ndio.
Nikawa najiuliza, Yesu, hii miujiza iko wapi sasa? Watu ambao umewaacha hapa watumishi wako, mbona hapo kanisani hawamo wao watu wa kuweka miujiza yako ile ambayo uliachia wanafunzi wako iko wapi?
Taratibu. Ili ili. Kwa hiyo wewe ukawa unajiuliza, mbona kwenye Biblia naona miujiza, watu wanapona.
Namuuliza na Yesu. Hawa wanafunzi waliowaacha Yesu wako wapi? Au ndio hamna kabisa sasa walikomea wale wale? Basi namwambia tusimama, anasimama, namuombea tu. Namwomba Yesu, Bwana Yesu, nakuomba umponye mke wangu ili tatizo nalo kwa kitandani. Kwa kuwa umesema kuomba wewe unatenda, basi naamini kwa jina lako litaisha hili tatizo. Lakini sasa kufuatana na mafundisho ya Sabato ikawa ni ngumu sana Yesu kutenda kazi kama miujiza hapa.
Amen. Komea kwa ngombe. Kwa hiyo tumbo likaanza kuuma tena.
Basi sasa ikawa inaniuma. Sasa siku moja
Lilikuwa inaumaje? Kama uchungu wa kujifungua au ni zaidi ya uchungu wa kujifungua?
yaani ni zaidi sasa. Kwanza nikianza mpaka unaosha vyombo, unaingia ndani, unaanza kulalamika, unalalamika, unalalamika, yaani ni kujigaragaza ovyo ovyo.
Pole.
Sasa nikawa namwambia mume wangu, yaani uchungu ungekuwa unauma hivi, mimi singekuwa najifungua.
Ndio.
Sasa siku moja akaniambia,
Taratibu mwanangu. Kwa tumbo lilikuwa linakatakata au lilikuwa kama kuna kitu kinakuminya hivi?
yaani inakuwa kama kitu kinatembea. Sasa kile kitu kama kinakung'ata, kinakung'ata.
Okay. Sawa, kinaenda kinang'atang'ata.
Ndio.
Ndio.
Sasa siku moja akanionea huruma sana, akaenda kumwambia mzee wa kanisa.
Ndio.
Alipoenda kumwambia mzee wa kanisa, mzee wa kanisa akampa dawa, anamwambia mpelekee dada.
Ndio. Ndio. Mzee wa kanisa kama dawa za kiganga kienyeji.
Ndio, ndio.
Akamwambia hizi dawa nenda upelekee, atakuwa anachemsha maji, anaweka hii dawa, anakunywa, atakuwa vizuri.
Ndio. Ili tumbo lipone.
Ndio.
Ndio.
Basi akaniletea mume wangu na mimi nikatumia hivyo hivyo.
Ndio.
Nikawa natumia hivyo hivyo, lakini Lakini baadaye nikaamka, unaamka unatembea taratibu hivyo hivyo, baadaye inaachia lenyewe.
Ili tumbo lipone. Ndio.
Basi hiyo hali imeenda, hatimaye nikaiona ya kawaida, likianza tu unaenda unalala, unajigaragaza, hatimaye ipo.
Pole.
Hatimaye sasa Mungu akatusaidia tukafika Busoro.
Ndio.
Kufika Busoro hii tukakutana na mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Sasa tulipofika huku mume wangu akaenda kuelezea kanisani, bwana sisi tuna matatizo.
Ndio. Pale nani?
Sasa mchungaji anasema mbatizwe kwa mara ya pili tena, hayo matatizo yote yataisha.
Akasema
Mbatizwe kwa mara ya pili.
mbatizwe tena.
Ndio.
Ndio hapa Busoro.
Hapa hapa.
Tulia kidogo. Au kuna hamna haja ya kuelezea. Kwa hiyo ukabatizwa
Wote wawili, mimi na mume wangu tukabatizwa tena.
Ili kwamba ukibatizwa tu tatizo linaisha.
Ugonjwa unabaki mle mle.
Kwenye maji.
Ndio.
Mkabatizwa mara ya pili.
Ndio.
Ikawaje?
Lakini kufika nyumbani usiku
Ukakojoa. Na umebatizwa.
Ndio.
Na mkakojoa tena. Sasa ulijuaje kwamba hapo wanaombewa na watu wanapona? Ulijuaje?
Sasa ilivyofikia hivyo, naona mume wangu sasa na imani yani Akaanza kupoteza.
Ikaanza kupotea.
Naambia mwenzangu vipi? Yani imani ikaisha kabisa. Lakini sasa ukimwambia habari za waganga hataki.
Mganga hataki.
Lakini sasa ukimwambia tena kanisani, sasa bwana mambo, mbona kwenye Biblia wameandika mambo mazuri lakini hao watu mbona hawatendi? Afu angalia tu wanasema tushike siku.
Sawa kabisa.
Hata ikafikia sehemu wangu akalala kabisa. Yaani tena habari za Sabato tena hazipo. Ikabaki tu kwamba sisi ni Wasabato. Kwa hiyo Tukabaki sasa kuwa tunafanya kazi hadi Jumamosi.
Sabato wa jina.
Sasa siku moja ndo mtumishi wa Mungu Filipo Akawa ametuambia, jamani, huwa mnasali wapi?
Ndio. Ndio.
Nikamwambia mimi huwa tusali karibuni kanisani kwetu.
Ndio.
Ni wapi? Akatuambia. Sasa alipotuambia pale kanisani sisi tulikuwa tunapita.
Ndio. Ndio.
Kuna ibada kabisa pale.
Ndio.
Tulikuwa tunapenda sana kupita hapo, tunaona kimya, hata hiyo Jumapili kimya.
Ndio.
Tukaona hamna, tukatembea na mume wangu tunaongea, hawa ndo wale wale.
Ndo wale wale.
Yaani hawa ndo wezi.
Waliokunywa uji wa mgonjwa na mgonjwa akafa.
Achana. Basi sasa, ila mke wangu alikuwa akija kanisani, nasikia moyo wangu unaniambia, wewe amka, nenda kule.
Ndio.
Yaani
Au unasikia ndani ya moyo.
Yaani namtamani kweli.
Unatamani kuja hapa.
Sasa siku moja nikamuuliza, hivi kanisani kwenu mchungaji yupo? Akaniambia ndio. Dada, twende kanisani. Nikamwambia Jumapili nitaenda.
Ndio.
Sasa siku moja mume wangu akawa amemtembelea Filipo kule Duarani.
Sawa.
Kufika Duarani, Filipo akamtwanga neno la Mungu.
Ndio.
Akamwambia mdogo wangu, twende kanisani.
Ndio.
Yaani yule mchungaji yuko vizuri sana.
Ndio.
Mume wangu akaja, bwana Filipo ameniambia twende kanisani.
Ndio.
Ila cha kufanya twende tukajaribu.
Twende tukajaribu. Kwa mkaja kujaribu.
Haina shida. Sasa Jumapili tena ikafika, tukawa tumepotezea.
Ndio.
Mungu akampitia Filipo anamwambia, wewe shem shem, ananiita.
Ndio.
Twendeni jamani, leo ni Jumapili.
Ndio.
Mume wangu tena akasita. Tulikuwa na kakazi tumepewa huko.
Ndio.
Wewe tuache kwenda kazini, nikamwambia twende tu kanisani.
Ukamwambia twende kanisani. Ndio.
Basi tukajaribu tukaja.
Mkaja kujaribu.
Tulipofika kweli tukakukuta.
Ndio.
Sasa tulikuwa tujui mchungaji ni yupi, ni baba au ni wewe.
Ndio.
Basi baadaye ndo tukaona ni wewe.
Ndio.
Ukatuambia tuje tuokoke, tukaja. Sasa mimi moyoni nasema kwamba ngoja niende.
Ndio.
Kama kweli ni mtu mwenye nguvu atajua tatizo langu.
Ndio.
Nikaja kufika ukatuombeombea sala ya toba, tukamaliza ukaombaomba, tukaenda tukakaa. Lakini siku hiyo moyo wangu mimi nilikuwa sijaufungua kabisa.
Ndio.
Basi sasa watu walipoanguka anguka, nikatoka naumia.
Ndio.
Nikasema Mungu wangu, mimi najijua kabisa nina jini.
Ndio.
Sasa kama nina jini, makanisa.
Ndio.
Lakini sianguki, na hapa na mwenyewe nimeshindwa kuanguka na wenzangu wanaanguka.
Ndio.
Mungu naomba nikuone.
Ndio.
Basi nilienda nyumbani sina amani.
Ndio.
Lakini mwenzangu kumbe kweli alikuwa amekuja kujaribu.
Ndio.
Akafika vipi mwenzangu? Nikasema hizo ibada nimezipenda lakini
Ndio.
lakini yani bado moyo na labda kweli kabisa huyo anasaidia.
Bado haujanyoka vizuri. Ndio.
Basi Jumapili ijayo mwenzangu shetani akawa naye.
Ndio.
Akasema mimi siendi huko.
Ndio. Mimi siendi huko.
Nikamwambia uende, mimi ngoja niende.
Ndio.
Nikaja. Sasa nimefika huko kaombaomba tena.
Ndio.
Nikasema Mungu wangu, na mimi naomba nianguke. Mimi najijua kabisa nina jini.
Oh, wewe lengo lako ni kuanguka sio kufunguliwa.
Kwa sababu mimi nikaa nasema nikianguka jini litajulikana.
Limetoka. Sawa,
Lakini nimeendelea kusimama.
Ndio.
Basi nikaa nimeenda nyumbani. Alhamisi tukawa tumekuja, mwenzangu akakubali.
Ndio.
Tukaenda nyumbani.
Ndio.
Tumefika nyumbani Ijumaa, Jumamosi tumeenda kazini.
Ndio.
Tunatoka kazini, nachemsha maji pale, nataka kuoga.
Ndio.
Natembea hivi na kuona.
Ukaniona mimi?
Umesimama. Mchungaji amekuja nyumbani kwetu leo. Na kuangalia.
Ndio.
Baadaye ukapotea.
Uliniona umelala,
Na umesimama kabisa hivi.
umesimama hivi.
Alafu na wewe ukaja ukafika ukasimama.
Ukamwambia mwenzako mchungaji amekuja.
Hii ametutembelea.
Ndio.
Na kuangalia sasa bila kukazia macho. Sasa mbona tena mchungaji amesimama?
Na mwenzako aliniona.
Yeye kama amekaa kwenye mafiga ametulia.
Ndio.
Mimi sasa nimesimama. Sasa na mimi najaribu kukazia macho.
Ndio.
Nikasema mbona mchungaji tena amesimama?
Ndio.
Siaje baadaye ukapotea.
Ukawa unioni tena.
Sasa tukaja kanisani. Kufika kanisani tena siku hiyo sikupata chochote.
Ndio.
Kufika nyumbani nasikia sauti inaniambia toeni hiyo chupa ndani.
Ah, mlikuwa na chupa.
Sasa ile chupa tulikuwa tumewekea dawa ya mtoto mchango.
Sawa kabisa.
Sasa ulikuwa ukisema kwamba dawa, sisi tunajua kwamba dawa zile kubwa kubwa zile za waganga.
Unadhani kwamba dawa ya mtoto yeye haina shida?
Sasa sauti iliniambia toeni hiyo chupa ndani.
Toa hii.
Nikamwambia mwenzangu, ndugu yangu, toa hii chupa.
Ndio.
Sasa mtoto mchango. Nikamwambia Mungu mwenyewe alitupatia, kama akichukua basi.
Ehe. Ndio.
Basi nikachukua ile chupa nikaivunja vunja nikamwaga ile dawa.
Ndio.
Basi tukaja Alhamisi, Ijumaa tena kama kawaida, Jumapili nikalipuka. Unaona?
Ukajikuta tu uko chini.
Nikajikuta sasa ulivyosema wekeni mikono kifuani.
Ndio.
Tukaweka mikono, lakini sio nimezamilia kweli kweli. Nikasema Yesu, naomba nikutane na wewe. Sasa hapo tatizo likawa ni kila siku.
Ndio. Unakojoa.
Kila siku sasa. Sasa tena nimesali kule, mbona tatizo ni hivyo hivyo?
Ndio.
Sasa siku hiyo nikaja nikasema Yesu, leo naomba nikutane na wewe.
Amen.
Basi tulipofika unasema simameni, wekeni mikono kifuani, tukaweka mikono.
Ndio.
Tukasimama. Sasa ile unasema pepo la umaskini.
Ndio.
Sasa mimi naona kama moto.
Ukauona moto.
Hii unatoka hapa, nilikuwa nimekaa ile maeneo hapa hivi.
Moto unatoka wapi? Unatoka hapo.
Unakuja sasa, nataka nimnong'oneze mwenzangu, maana nilikuwa na mume wangu, niambia wewe huo moto unauona?
Kwamba kuna moto. Ndio.
Sasa nataka nimsogelee hivi. Najikuta mimi niko huku mbele sasa.
Ukajikuta umeletwa mbele.
Sasa kwa kweli nilifurahi sana nilipojikuta huku.
Kwa ukafurahia kwa sababu ilikuwa kiu yako.
Nikasema leo jini umebainika. Yaani nikaa najisemea moyoni, leo wewe, leo umebainika.
Ndio. Ndio.
Basi sasa ukaniombea, baadaye nikaenda.
Ndio.
Nikarudi tena Jumapili, Alhamisi nikaanguka.
Ndio.
Nikaja sasa hatimaye nikamuuliza mume wangu, ninapokuwa naanguka, wanavyokuwa wakiniombea, huwa hilo tatizo haya majini yanaliongelea?
Ndio.
Akasema hamna. Mimi nikasema nitamwambia mchungaji. Nikisema kumwambia mchungaji, hilo linakataa. Wewe utadhalilika.
Ndio. Unaweza kama utadhalilika. Ndio.
Basi nikawa naacha hivyo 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 hivyo, nikasema linaniambia yeye kama ana nguvu atakujua. Naacha kumwambia.
Okay. Wakati nilikuwa nakuombea, ulikuwa bado hujaniambia kwamba unakojoa kitandani.
Sasa hivyo hivyo, yani nikija tu hapa hata mbele nikijikuta nimeanguka, nikitaka nikwambie wewe acha utadhalilika.
Utadhalilika.
Naacha. Lakini siku hiyo sasa nikaja kwa ujasiri, nimekojoa sasa mara mbili usiku.
Ndio.
Nikasema leo, nikamwambia kabisa mume wangu nyumbani, leo ni siku ya kutoka hili tatizo.
Naenda kumwambia mchungaji.
Hili tatizo limekuwa sugu.
Amen.
Naenda kumwambia mchungaji. Mume wangu akaniambia tena itakuwa vizuri, mwambie.
Amen. Amen.
Nikamwambia naenda kumwambia kabisa leo.
Amen.
Kufika nimekaa, nasikia ninaniambia wewe, acha kumwambia.
Utadhalilika.
Sasa nilipoanguka tena Nikajikuta tena niko huku, nikaamka hivi. Nasikia moyo wa huruma, mwambie mtumishi wa Mungu.
Mwambie.
Nikawa nimekwambia.
Amen.
Sasa nilipokuambia ukawa unaniombea. Sasa siku hiyo umeniombea.
Ndio.
Unasema kuna Jumapili ulisema leo ni Roho Mtakatifu.
Ndio.
Sasa tukawa tunaomba, tumbo yanajikaza hivyo hivyo, tumbo linaniuma kweli kweli. Sasa kufika nyumbani nikamwambia ndugu yangu, leo ili tumbo leo tofauti na siku nyingine.
Ndio. Tofauti.
Yaani hadi huu miguu inatetemeka, jasho inanitoka nyembamba.
Ndio.
Yaani kama mtu ambaye amejifungua, huu muda wa kumwambia afanye kazi. Nikamwambia ninapata hiyo hali.
Ndio.
Nikitaka kuamka natetemeka. Nikasema nimekuaje?
Ndio.
Basi nikahangaika hivyo, nikahangaika hiyo Jumapili, Jumamosi, Jumatatu hadi Alhamisi.
Ndio.
Tukaja mnateseka. Sasa kufika usiku, mtumishi wa Mungu baba akapiga simu.
Ndio. Ndio.
Alipopiga simu, mmeamka kuomba, mume wangu akamwambia ndio, nipe mke wako simu.
Ndio. Ndio.
Akampa simu. Ananiambia mama, shika tumbo lako nani na matatizo. Nikashtuka nikasema, hao watu sasa baba amejuaje?
Ndio.
Nikashika tumbo, akaombaomba, akaombaomba likapoa. Yaani kama kuna kitu kimejificha.
Ndio. Ndio.
Likapoa kabisa, nikalala. Tumelala, Jumapili nikaja.
Ndio.
Kufika ukaomba, nikalipuka. Nikasema jamani, Mungu angenisaidia hili tumbo, kama ni mtoto nijifungue. Ni nini hiki? Yaani hapa na garagara, niliposhtuka, sasa tumbo limechemka kweli kweli.
Limechemka tumbo.
Nikaenda nyumbani. Sasa kufika nyumbani nikasema nakunywa damu ya Yesu, huyo naomba, naomba, naomba. Kufika asubuhi saa 12 nataka kukojoa.
Ndio.
Nikaamka nikasema, tena mkojo umenibana hivi leo ningekojoa kitandani.
Ndio.
Sasa Mungu akaniambia tushukuru kabisa. Sasa nikijiona mimi nimebanwa sana.
Ndio. Ndio.
Basi nikapiga tu magoti tukamshukuru Mungu. Tukamaliza kumshukuru nikachukua haraka haraka kopo.
Ndio.
Nikaweka.
Ndio.
Na kojoa vimkojo kidogo. Sasa nikasema sasa huu mkojo ndio ulikuwa umenibana hivi.
Ndio. Ndio.
Nataka kutoa hivi.
Ndio.
Nasikia kitu tu.
Kinatoka sehemu ya mkojo.
Kinatoka sehemu.
Ndio.
Nini hiki? Nikachoropoka nje, nikamwita mume wangu, baba njoo uone.
Ndio.
Nini njoo? Akaja, tukakimwaga pale, tukakuta ni hiyo ilizi na ganda la kiazi.
Ndio.
Nilifurahi sana.
Ukafurahi kwamba limetoka.
Sana. Mume wangu ananiambia, mke wangu kuanzia leo umepona.
Kuanzia leo umepona.
Nikamwambia kweli? Akasema umepona mama yetu, umepona.
Ndio.
Basi sasa cha kufanya tumpelekee mchungaji.
Ndio.
Sasa mimi nikamwambia hamna, ngoja tuwaite majirani waje waangalie, wewe huu ni muujiza, tumpeleke kwa mchungaji.
Ndio. Ndio.
Basi tukawa tumefunga tukakuletea.
Ndio.
Ndio kama hivi kwa umeongea, umeangalia basi. Lakini kuanzia siku hiyo hadi leo namshukuru Mungu sana.
Tumbo likanyamaza.
Likanyamaza na sijakojoa tena.
Haukojoi kitandani tena.
Tena hadi sasa hivi.
Tena likaja likaanza likakata sasa, ikawa shida. Sasa ametoka hapo tena akaanza kuwa na damu zinatoka, damu zinatoka, damu zinatoka, zinatoka. Sasa leo asubuhi ndio.